Katika juhudi za kuimarisha maendeleo ya michezo katika ngazi za chini, Katibu Mkuu wa Utangazaji na Mawasiliano katika Wizara ya ICT Edward Kisiang'ani alitembelea wadi ya Maraka ambako alitoa mipira ya kandanda 24 na shilingi 25,000 kusaidia timu za eneo hilo. Kisiang'ani pia alifanya ziara katika viwanja vya shule ya msingi ya Maeni akitoa mipira ya kandanda kwa timu za Enombela na Kamusinde Classic kabla ya kumaliza ziara yake kwa kutembelea timu ya Kuywa FC, akithibitisha tena dhamira ya serikali ya kukuza vipaji vya vijana katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Florence Simiyu na mengi kutoka viwanjani.
Katibu Mkuu wa Habari na Mawasiliano Edward Kisiang'ani alitembelea wadi ya Maraka kama sehemu ya mipango ya kuendeleza michezo katika ngazi za msingi. Wakati wa ziara yake, Kisiang'ani alikabidhi mipira 24 ya kandanda na shilingi 25,000 kwa mwakilishi wadi, akiagiza kugawa vifaa hivyo kwa timu nane za eneo hilo.
24. They should be 24. How many are they? 24. Okay. But these are very good balls for practice. And they are for the youth. These are approved FIFA balls. So take care of them.
Pia alitembelea timu za Enombela na Kamusinde Classics katika uwanja wa Maeni Primary, ambapo alitoa mipira mingine 16 na shilingi 25,000. Aliwasihi wachezaji kufanya kazi kwa umoja na ushirikiano, akisisitiza kuwa kushirikiana ni muhimu katika kufika malengo yao. Baadaye Kisiang'ani alitembelea timu ya Kuywa FC, ambapo aliwahimiza vijana kujiunga na mbinu ya kidijitali kama njia ya kujenga fursa za ajira, kwa kuwa uchumi wa kidijitali unatoa uwezo mkubwa kwa ubunifu, ujasiriamali na uhuru.
If we increase the digital superhighway, fiber optic ipite, mtaanza kutengeneza pesa. In fact, and which is very important, mkianza kutengeneza hizo pesa, you will be richer than even the people who are working. So what you do, let's follow the president. Tuone hii njia inatupeleka namna gani. I empower his philosophy for the five pillars, the information superhighway, ni kuweza kuempower vijana through sports.
Alitoa mipira 11 ya kandanda na shilingi 25,000, akithibitisha tena dhamira ya serikali ya kukuza vipaji vya eneo hilo na kuimarisha umoja wa jamii kupitia michezo. Nikiripotia safu ya spoti runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.